Kinachotesa wanawake wengi, wamekosa mioyo ya mapenzi kwa ndugu na wazazi wa mume kwa sababu ya chakula. Ni kupitia chakula ambacho tunatenga tunakula. Hebu chakula sio ishu ya kutufanya tupunguze mapenzi kwa ndugu wa mume. Ni wanawake wangapi kulingana na uchoyo wanazisambaratisha familia za waume zao? Unakutia mwanamke hana mapenzi na ndugu wa mume wala wazazi, anafanya yafuatayo: moja, anapika chakula kichache ili wageni wale wachoke wawahi kuaga. Lakini mbili, hapiki kwa muda, anachelewesha muda ueleweki ili wageni wachoke wapate kuaga waondoke. Lakini tatu, kuletaleta mashtaka yasiyokuwa na ya msingi kwa mume, kuwasingizia singizia ndugu wa mume, anawachonganisha ili mume wachoke ndugu zake awafukuze.
Kwa mume.
Hii imekaa sawa Mwalimu Shabani?
Iko nzuri, alhamdulillah, nashukuru na watazamaji.
Yaani hii tabia ya wanawake kwa kuto kuwapenda ndugu wa mume kwa kufanya haya, unadhani wanajengeka wanawake kwenye ndoa?
Hapana, mmomonyoko wa maadili, poteza funguo.
Hawajengeki. Wanapoteza funguo. Kwa hiyo tumekuja sisi kuwarudishia funguo. Hebu karibuni mchukue funguo.
Alhamdulillah. Naam.
Mwanamke, funga Ramadhani, utengeneze moyo. Kupitia Ramadhani huna haja ya kuwa mchoyo. Kwa nini wachuke ndugu wa mume? Mume wako mama amekuzalia Idi, unamfaidi hata siku za Idi, sio mkaidi, unamfukiza udi, unakoma wapi mwanaidi? Mwanaidi unakoma wapi dada? Hebu njoo uchukue hazina, funguo. Tunakuletea funguo, tunawapenda funguo. Lakini ndani ya Ramadhani tunakandamiza matashi. Njaa mwana malevya, shibe mwana malegezi.
Sawa.
Kupitia kufunga unatengeneza moyo, kuna kupata na kukosa. Hii itakujenga subira katika maisha yako ya ndoa, kwa maana ujue kwenye ndoa mume anaweza akapata, anaweza akakosa. Kukosa hakutakuwa sababu ya wewe kuondoa hisia, kupunguza mapenzi kwenye ndoa. Ni kupitia mahusiano mazuri ya wanandoa. Mke mzuri ni yule mwenye funguo anayefunga Ramadhani, anauzoesha moyo wake kuwa mgumu, akubaliane na ugumu, changamoto za maisha, moyo wa subira, upambe moyo wa subira, afunge Ramadhani mwanamke. Ndio concept hii, ni funguo. Wengi funguo hii mmeidondosha. Kwa mapenzi sisi ndugu zenu tunawaletea funguo. Funguo unakwama wapi?